Mheshimiwa Dr. Charles Mlingwa, mkuu wa mkoa wa Mara, sanduku la posta 299 Musoma Mara, tarehe 11 mwezi wa 5 2017, yahusu uwekezaji wa mradi wa kilimo cha miwa na ujenzi wa kiwanda cha sukari wilayani Tarime. Tafadhali rejea kichwa cha habari hapo juu. Tarehe 11 Mei 2017 nilitembelewa na viongozi 96 kutoka halmashauri ya wilaya ya Tarime. Ujumbe huo ulijumuisha baadhi ya madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Tarime, wenye viti wa vijiji pamoja na wajumbe wa halmashauri ya vijiji. Madhumuni ya ujumbe huo ulikuwa kuwasilisha malalamiko yao kwangu pamoja na kuniomba niingilie kati ucheleweshaji wa makusudi wa mradi wa uwekezaji wa kilimo cha miwa na kiwanda cha uzalishaji sukari unaotarajiwa kufanyika katika vijiji vya Bisarwi, Weigita, Matongo na Keisaka. Mbili, tarehe 10 mwezi wa 4 2017 mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Tarime mimi aliingia mkataba wa makubaliano ya awali MOU na kampuni ya Nile Agro Industry Limited kutoka nchini Uganda. Mkataba huo ulikuwa na lengo la kufanya maandalizi ya awali ikiwemo kuandaa mpango wa matumizi bora ya nini ya ardhi. Jamani, mmeona nilikofikia? Mimi mkurugenzi nimeshafanyaje? Nimeshaingia MOU tayari kwa ajili ya utekelezaji wa kilimo cha nini? Kwa ajili ya matumizi bora ya nini? Ndio majibu yenu haya. Kwa haya vitu waziri anafanyaje? Anajua kwamba mimi mpaka sasa nimefanya nini. Upatikanaji wa ardhi kwa ajili ya uwekezaji wa kilimo cha miwa pamoja na ujenzi wa kiwanda cha kuzalisha sukari na mazao yatokanayo na mabaki ya miwa. Ndio zile nikasema umeme, plastiki, zile vyombo vya plastiki kama ndio mabaki ya miwa yale. Tatu, kutokana na mazungumzo kati yangu na ujumbe huo na baada ya kuisoma MOU nimebaini kwamba upo ucheleweshaji wa kutoa maamuzi kutoka kwa viongozi wa halmashauri. Upo ucheleweshaji wa kutoa maamuzi kutoka kwa uongozi wa nini? Halmashauri. Na hii inatokana na kudhani kwamba MOU hiyo ni mkataba wa kudumu kwa utekelezaji wa mradi huo kati ya halmashauri na mwekezaji. Halmashauri iliingia MOU na mwekezaji kwa lengo la kuwezesha maandalizi ya shughuli za awali na kukamilisha taratibu za uwekezaji wa kufanyika mambo ya msingi ikiwemo mpango wa matumizi bora nini ya ardhi. Huwezi kuanza kufanya matumizi bora ya ardhi ya mwekezaji bila kuingia mkataba wa awali. MOU sio mkataba wa kudumu, ni wa kupita tu, ni mwanzo kutupa dira. Mkataba wa kudumu unakuja, contract performance agreement, ambao huo utajazia yale yaliyopungua kwa nini kwenye MOU. Ndio jamani? Biswali oye. Hapo? Nne, kwa kuwa hatua zote zinazotakiwa kufuatwa katika kukamilisha taratibu za uwekezaji zimekwisha fanyika ikiwemo mpango wa matumizi bora ya nini ya ardhi. Hatua zote zimeshafanyaje? Mmekaa vikao, mmeelimishwa, wamekuja wale wataalamu, wamewaelimisha, wamekuja vikao, mmekubali, ridhia. Hiyo ndio hatua. Na vyote vimefanyaje? Vimefanyika. Na kuzingatia maslahi mapana ya wananchi wa eneo hilo ambao kimsingi wameridhia uwekezaji huo ufanyike ikiwa ni pamoja na wao kushiriki kikamilifu kwenye kilimo cha miwa. Hili jambo jema sana kwa mwitikio huu wa wananchi kushiriki shughuli za kiuchumi sambamba na nia ya dhati ya serikali kuu kutekeleza sera ya uchumi wa viwanda. Serikali imetambua umuhimu wenu mliokubali, kwa hiyo inawapongeza sana. Kwa kutambua faida kubwa ya uwekezaji huo, serikali haiwezi kuendelea kufumbia macho jitihada za makusudi. Serikali haiwezi kufumbia macho jitihada za makusudi zinazoendelea za kutaka kukwamisha uwekezaji huo.
Umesikia?
Nirudie, naelekeza. Sasa amri hiyo sasa. Sikilizeni sasa. Waziri mwenye dhamana anaelekeza. Ndio pale sasa ndio kwamba hapa sasa ndio tamu ilipokuwepo. Naelekeza mkuu wa mkoa sasa anamwelekeza. Naelekeza mkuu wa mkoa uingilie kati na kusimamia hatua za muhimu kufanyika ikiwemo kuangalia kwa karibu maslahi mapana ya wananchi na hivyo kufanikisha uwekezaji huo. Swala hili lisisubiri tena vikao vya halmashauri. Swala hili lisisubiri tena vikao vya halmashauri, kwa kuwa vijiji husika wameridhia. Aidha, sheria zote za nchi zifanyaje? Zizingatiwe. Ardhi ni ya wanakijiji.
Nyinyi mmeridhia, halmashauri inaenda kufanya nini? Kwa hiyo kule tulishakuwa sasa nje. Kwa hiyo ngoma ni kwenye sasa, mtachelewesha nyinyi, ndio kama vikao vyenu hivi. Sasa nyinyi ndio mtakafanyaje? Mtachelewesha. Mwisho anasema tafadhali nijulishe kila hatua utakazokuwa unachukua katika kufanikisha uwekezaji huo. George Simbachawene, mbunge, waziri wa nchi, ofisi ya Rais TAMISEMI. Kamaliza. Kwa hiyo amemwagiza mkuu wa nani? Nakala Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Serikali ya wapi? Tanzania. Taarifa hiyo anayo waziri mkuu. Nakala Mheshimiwa Charles John Mwijage, mbunge, Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, ni waziri wa nini? Wa viwanda na biashara. Taarifa hiyo anayo. Nakala Mheshimiwa Dr. Charles John Tizebe, mbunge, waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi, kilimo, sanduku la posta hiyo Dodoma, waziri wa kilimo naye anayo. Nakala mkuu wa wilaya ya Tarime, sanduku la posta 16 wapi? Tarime. Kwa hiyo mkuu wa wilaya naye taarifa. Nakala mkurugenzi mkuu kituo cha uwekezaji mtaa wa Shaban Robert, Dar es Salaam, yule mwenye dhamana yenu ya ardhi, mwekezaji mkuu, na yeye taarifa yapaje? Nakala mwisho anaye nani? Nakala mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Tarime, sanduku la posta 16 Tarime.
Simamia.
Simamia kwa utekelezaji. Kwa hiyo hawa ndugu zetu walioleta malalamiko yao hawakukosea, wameleta kwa mkurugenzi ndio mwenye dhamana. Waziri mwenye dhamana anafahamu mkurugenzi ndio mwenye nini? Mwenye dhamana. Kwa hiyo hapa ngoma imfaje? Imeisha. Kwa hiyo tena sio alima. Sasa kazi kwetu. Na sisi kama serikali, mkuu wa mkoa ndo top katika mkoa na ndo kapewa hiyo kitu. Kuna kipi kitasimama hapo? Na nyinyi kijiji ndio mmefanyaje? Mmeridhia. Jamani, mimi naomba ni hivi, tunakwenda spidi ya mchaka mchaka.
Jina naitwa Kisieri Noko Wambura. Kuhusu kwamba nimekaa kikao nimetamka kwamba eti sitaki kiwanda, kwa kweli hilo sijalizungumzia.
Mkazi wa kijiji cha Bisaru. Mheshimiwa Mkurugenzi, nakushukuru sana kwanza, wewe una huruma sana. Umepewa malalamiko yenye majina hadi ya watu marehemu. Tena hadi watu ambao wengine ukiwaleta hapa watajwe majina yao, hata wengine hatuwajui. Wako huko Morogoro miaka nenda tunawasikia tu majina. Mmoja wapo ni kaka yake na mheshimiwa tarafa huyo wa Inchage. Daudi, watu wengi wanamsikia jina. Hata ukiwaamsha hapa watoto ambao labda wana miaka kama 25 hivi mpaka 30, wengine hawamjui. Leo hii tarehe 15 anaonekana alisaini kwenye kikao hicho. Na hajawahi kuonekana hapa. Mimi mwaka huu mzima tangia Januari sijamuona. Sijui kikao hicho anasainije, yani hata mimi nimeshindwa kuelewa. Na kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kushauri kitu kimoja. Muda mwingine barua kama hizi zinatakiwa hata zisipoteze muda sehemu kama hii. Ndio ulikuwa ushauri wangu. Na cha mwisho, naomba kama kuna uwezekano kiwanda hata wiki ijayo kianze kazi.
Nimwita Zakaria Machango, wanayemtamka kwamba ni David Zakaria. David Zakaria ni mkubwa wangu, tumetoka naye tumbo moja, ana miaka 2 hajafika nyumbani. Je, aliwezeje kusaini hiyo barua na wakati kila kitu anafika nyumbani? Na alifikia kwa nani? Na maeneo hayo hayajagawika kifamilia. Je, waliwezeje kukaa kikao hicho? Na huyu anayeitwa sijui Mwinyi Mara na hawa wengine wengineo, Alexander Tongoli anayeagizwa kwamba yuko Tarime na mke wake, sijui walikaa vikao gani? Naomba ndugu mkurugenzi, ninachoahidi tusipigiane na tusichafuliane nguo kwenye mawe. Kama mitambo imekwamia hapa kwa Masu, iletwe. Kama iko pale ofisini kwako, iletwe, ianze kazi. Tunachohitaji ni kiwanda, si vinginevyo mmetuchosha na vikao.
Kiugi Nyeriga. Ndugu mkurugenzi, tuna msemo mmoja wa Kikuria unaosema kwa muruta karaj Marasaigena. Sasa wewe ndivyo unavyotuchelewesha, unatuchelewesha kutujengea kiwanda, ndio maana maneno haya yanajitokeza. Kungekuwa kiwanda kipo, hayo maneno yasingejitokeza, maana tungekuwa tunaona pale, tunaona magari yanaingia pale, mawe yanasombwa pale, mchanga, watu wangekuwa wameshakata kila kitu, kwamba hata nikisema hakuna kitu.